Kwa majina yangu mnanijua, naitwa Nuru Okanga, niko nyumbani. Nataka nishukuru vinara wa Azimio ama viongozi wa Azimio tukiongozwa na kinara wetu mpendwa Raila Amolo Odinga and Deputy President wake Martha Wangari Karua, Prime Minister Mr. Kalonzo Musyoka, Waziri wa Fedha Oparanya, Eugene Wamalwa, George Wajackoyah, Jeremiah Kioni, Peter Kenneth, kutoka kule Meru Munya, kuna rafiki yangu mpendwa sana ambaye anaitwa ako kule Meru, pia ni rafiki wangu mpendwa sana. Nataka niongee kwa ufupi sana kwa sababu tunaona mambo ambayo inaelekea ama ambayo inaenda katika nchi yetu ya Kenya si mambo mazuri, na hii nchi ambao watu wengi wanafurahia, ama leo hii viongozi wakina Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, Sabina Chege, Rigathi Gachagua na wengine ambao wanaweza simama watusi Raila na wasipelekwe mahali popote, wakejeli, wafanye nini. Kama juzi nimeona mama mwingine ambaye ameweka makeup, acha hatujui sura yake ni sura gani, lakini yeye amejiweka makeup. Nimeona akitusi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ama nimeona akitusi president wa taifa Baba Raila Amolo Odinga. Nataka niseme ya kwamba nchi hii kama kungekuwa na Raila Amolo Odinga, hii nchi saa hii mnafurahia, mnasimama juu ya magari kutusiana, kufanya nini, kukejeli. Wakina Oscar Sudi wako na uhuru ya kutusi the former president Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Nataka niseme ya kwamba kama sio Raila Amolo Odinga, hii nchi pengine tungekuwa tu na ile udikteta wa Museveni hapa Uganda, kuua ukatili na kufanya mambo ambayo haijulikani na kuuaua, kuchinja watu, kupoteza watu. Lakini kwa sababu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, the people president, Mungu alikuwa na sababu hiyo mbegu izaliwe. Na tunajiuliza, ama mimi ninakaa mahali na tafakari, najiuliza maswali, je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakapo retire ni nani anakuja kwa hiyo pengo yake? Kwa sababu baba amepigania nchi vya kutosha, baba amefight vya kutosha, na badala ya asanti tumeona vijana wadogo wale hata hawajui kutembea, wale hata hawajui Nairobi, wale hata hawajui nje za nje, wale hata hawajailisha kunguni, wakina Ndindi Nyoro, Sabina Chege, Rigathi Gachagua, kazi yao imekuwa wizi. Tumeona wamekuja wametusi Raila, tumeona wanakuja wanadandia Raila. But after all, mimi ile kitu najua, after all hizo vitu zote mnafanya ni vitu za upumbavu. Hasia leader, tunajua kura iliisha na mnatuambianga imeisha. Na sasa kama iliisha, mbona msifanye kazi? Mahali mnaenda ni kitandawili, ni Raila, sijui nani, sijui nani. Mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, nataka ni address Rigathi Gachagua. You are not deputy president of this Republic of Kenya. Wewe bado ni MP, kwa sababu zile vitu unaongea ni vile vitu ambazo zinastahili MP aongee ama MCA aongee. Bado niko kwa Rigathi Gachagua. Unajua watu wa Mount Kenya wachache wale ambao wanasupport hii kampuni, kwa sababu Rigathi Gachagua ndiye alisema This is your company. Na sisi tunasema kampuni kwa sababu yeye mwenyewe alisema. Nataka niambie Rigathi Gachagua ya kwamba Kenya, wewe umezaliwa ukipata Kenya ikiwa. Wakati baba Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania multiparty ama alikuwa anapigania nchi yetu tukuwe na freedom of speech, kujiexpress. Wewe ulikuwa unalamba matako ya Moi, ulikuwa dio wa Moi pale Molo, ukaua Waluhya, ukaua Wajaluo, ukaua Wakikuyu wenzako, ukaua Wakisii. So usikuje kutuambia mambo ya nonsense. You are talking nonsense. You are talking nonsense. Sisi tunakujua na sio ya kwamba hatukujui. Tuko na historia yako. Wakati ulikuwa hapa Molo, ni nini ulifanya? Hata kuna wakati ulikuwa dio na Baholo, ni nini ulifanya? Usituambie ya kwamba wewe ndio unajua historia ya watu ama wewe ndio unajua mambo ya watu. Tunajua katika kumbukumbu, wakati ulikuwa dio ulifanya nini? Don't be a stupid. Wacha kuongea kila wakati maneno ambayo inaweza fanya hii inji ipasuke katikati ama inaweza fanya inji ibomoke kwa sababu ya mtu mmoja wewe. Na mimi nataka niambie wale viongozi wa kina Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, nyinyi ni watoto wadogo sana my friend, nyinyi ni watoto wadogo. Na mimi wanasema ya kwamba kwa sababu nyinyi mmekuwa watoto wadogo na mko kwa hiyo government, mnajiona mumefika. Mimi ile kitu najua, hata mtu kama Ndindi Nyoro haizi nishinda kuongea. Kimani Ichung'wah huwezi nishinda kuongea. Rigathi Gachagua, tukikaa na wewe debate moja huwezi nitoa, na hiyo ni ukweli wa mambo. Lakini kwa sababu uko na pesa na uliingia hapo juu ya pesa yako, ndio unaona mnakoroga inji, mnakoroga inji kila wakati ni kukoroga inji. My friend, mimi nataka niambie hawa watu na niambie Raila Amolo Odinga, wachana kubembeleza hawa wajinga. Hawa watu ni wajinga sana. Kwa nini unabembeleza watu wajinga kukaa kwa kampuni? Na tunajua most kila wakati makampuni hudropiwa chini. Mumias hapa ilidropiwa chini na Kidero, na Kidero ndio huyo Ruto amechukua ameweka kwa CS, kumaanisha kwamba nchi yetu ya Kenya inaenda ikidropiwa chini. Tunajua ile wale watu ambao Ruto ameweka kwa government, tunajua wote wako na scandal. Kidero alikuwa hapa Mumias, ndio hiyo ikafungwa. Obado amekuwa governor akaua mama na mtoto, ako kwa hiyo government. Aisha Juma amepiga mtu risasi Kilifi, ndio huyo ako kwa hiyo government. Anne Waiguru alikuwa ananunua bairo moja 5000, ako kwa hiyo government. Muniambie hii government wa Kenya na nchi za nje, wale watu wangu kutoka Europe, Marekani, Canada, South Africa, Nigeria, Angola, Madagascar, China, watu wale ambao wanakaa nchi ya Kenya na wanalipa ushuru. Je, ile ushuru yenu ambao mnalipa inafikia mwananchi?